Asante.
Umetamatika mchezo wa kule, nini hasa mnaendea kuendea mchezo wa marudiano?
Kama ambavyo nimesema awali mara baada ya kumaliza mchezo jana, ni kwamba sisi kama uongozi tunaendelea na maandalizi, na kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunaweka mazingira mazuri ya kiutendaji, lakini vile vile ya kiutawala ili kuhakikisha kikosi chetu kinaenda kupata matokeo hapa nyumbani.
Kwa sasa hivi mashabiki wengi wanaulizia kuhusiana na swala la uwanja, japo linafuatiliwa na serikali lakini pia na viongozi. Mnawaambia nini hasa kuwaondoa wasiwasi ambao wanatamani mechi ichezwe katika uwanja wa Mkapa?
Mimi naamini utafanyika kwa Mkapa, na wote mmeona jitihada ambazo zinafanyika. Kama kutakuwa na mabadiliko basi hiyo itakuwa ni hatua nyingine, lakini kwa sasa bado naamini kuna nafasi ya kuweza ku reverse maamuzi.
Mmeongea nini na wachezaji ili muweze kuwa mabingwa wa kombe la shirikisho?
Nafikiri wote ni mashahidi wakati tunaanza mashindano haya. Tumepoteza michezo mingi away, lakini yote yamekuja kupinduliwa hapa nyumbani. Na kitu pekee ambacho mimi siku zote nakuwa ni muumini ni kuwa lazima kuwe na mwendelezo wa kile ambacho tumekianzisha. Tulicheza na Constantine nyumbani wakatufunga, tukaja kubadilisha matokeo hapa Tanzania. Tulicheza na Al Masry tukabadilisha matokeo. Kila sehemu ambapo tuliamini kutakuwa na ugumu tulipita. Kwa hiyo wachezaji wanafahamu kazi kubwa ilipo mbele yao, na sisi kama management tunaamini kwamba mashabiki wapenzi wa soka Tanzania, sasa wapenzi wa Simba Sports Club watatuunga mkono, na ndio maana jana wote mmekuwa mashuhuda hata mchezo ulipoisha kwamba mashabiki wetu pamoja na kupoteza, wao ndio walikuwa na furaha zaidi, alafu walioshinda wao ndio walikuwa na wasiwasi. Kwetu sisi wametupa imani kwamba watu wana imani na kikosi chetu.
Chochote cha kuambia mashabiki?
Haijaisha mpaka iishe.